Hajashinda mchuano wowote katika mechi ambazo amecheza bwana. Haya, tumalizie na kule Ujerumani, tuone German Machine kule ligi yao inasema vipi. Jumaa ya leo Mainz wanapiga dhidi ya Hoffenheim, mechi ambayo itakuwa inachezwa usiku wa leo. Siku ya Jumamosi hizi ndizo mechi ambazo zitakuwa zinapigwa. FC Augsburg watapiga dhidi ya Hamburg, alafu Borussia Dortmund wapambane na Stuttgart, alafu Bayern Munich wapiga dhidi ya Freiburg. Wana Wolfsburg watakuwa nyumbani kualika Bayer Leverkusen, alafu FC Heidenheim wasake ushindi wakiwa kiamboni mwao dhidi ya Borussia Mönchengladbach. Haya, tuangazie mechi zingine za Jumapili. RB Leipzig wanapiga dhidi ya Werder Bremen, alafu St Pauli wapambane na Union Berlin katika mechi hiyo ya ligi kuu ya soka kule Ujerumani, ama ukipenda maarufu Bundesliga. Tumalizie na jedwali, tuone jedwali linakaa vipi. Bayern Munich nafasi ya kwanza wakiwa na jumla alama 28, RB Leipzig nafasi ya pili alama 22, alafu nafasi ya sita wanaofunga sita bora ni hawa wana Hoffenheim wakiwa na alama 19. Haya, Eintracht Frankfurt nafasi ya saba wakiwa na alama 17, wanaofunga ni Borussia Mönchengladbach wakiwa na alama hasa 9 katika nafasi hiyo ya 12. Tuangazie mchuano mwingine, Hamburger wanashikilia nafasi ya 13 wakiwa na alama 9, alafu FC Heidenheim wapo nafasi ya 18 wakiwa na alama 5. Basi ndio jedwali la ligi kuu ya soka hasa kule Ujerumani. Swali la mitandao ni cheki tu, wanasemaje hawa mashabiki wa ligi kuu ya soka Uingereza kuhusiana na swali la mitandao. Nilikuwa nimekuuliza wewe kama shabiki unazungumziaje kuhusiana na mchuano huu mkubwa ambao utakuwa unamkutanisha mwana Arsenali akipiga dhidi ya Tottenham Hotspur katika mechi ya ligi kuu ya soka Uingereza, mechi ambayo itakuwa inachezwa siku ya Jumapili. Jumbe mbili tatu kabla ya kusepa bwana. Steve hapa nani huyu? Stanley Starlitz anasema kwamba mfunge huyu mwana Arsenali afiate mdomo. Ni sawa tu. Sylvester Stallone anasema sawa sawa, bora Arsenali wasituletee chuki. Ni sawa tu. Kimoda Mras anasema embu ndani moto kama pasi. Shukran, nahisi kwamba anazungumzia kipindi ila hajatoa ubashiri wake. Kisha wa mwisho wawili ni Joseph Kamanda anasema Spurs to win. Kisha MC Jafari Mayoni anasema yes, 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 that's how Arsenal will be bagging in goals bwana. Ndio mwisho mwa Zilizala Viwanjani bwana. Shabiki mkubwa wa Liverpool, sijui kama watatiwa kitanzi msimu huu katika mechi yao ijayo ama mambo yatakuendea vizuri, lakini si kwamba wakishinda Liverpool, huyu Suleiman Yeri ambaye nataka nimpe kijiti hiki akupashe sasa yanayojiri humu nchini, atakuwa anafurahi zaidi siku ya Jumatatu. Naitwa Davis Meria, shukrani zaidi kwa kuwa nami tangu mwanzoni hadi tamati. Tukutane tena mida ya saa 4 katika The Football Sleep. Robinson Okenye, Hassan Juma, Daniel Kariuki, pale Cedric Musumba na Rogers Eshitemi tutakuwa ndani kukupa ubashiri, uchambuzi na hizo mechi ambazo zitakuwa zinapigwa. Lakini wikendi pia kunayo matangazo ya moja kwa moja ya ligi kuu ya soka ya Uingereza EPL katika Radio Maisha. Kuwa na mtazamaji mwema, kwaheri.